Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaenda kujifunza neno la Mungu. Twende tukumbushane kidogo tu maneno ya Mungu. Hasa nitapenda twende kujifunza katika hili swala la kukata tamaa. Tunaishi katika jamii iliyojaa vikwazo vingi, imejaa mambo mengi ya kuvunja moyo, lakini kinachotakiwa tukifanye, haitakiwi kukata tamaa. Kuna wakati tunapitia mambo ya kuumiza sana. Kuna kipindi unaweza ukapitia mambo mazito mpaka ukaona hakuna msaada, ukaona kama vile milango imefungwa na haiwezi kufunguliwa tena. Inachotakiwa ukijue ni kwamba usikate tamaa. Pambana kumwomba Mungu, pambana kumlilia Mungu, endelea kusema na Mungu, omba. Utaona milango ya baraka ikifunguliwa, utaona maisha yako yakifunguliwa. Naomba ndugu mpendwa uweze kusimamia kitabu cha Zaburi, Zaburi 27 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Hiyo ni Zaburi 27 na mstari wa kwanza. Inatukumbusha kwamba kama wewe unajua kwamba Mungu yupo kwenye maisha yako, pia anatakiwa ujue kwamba ni nuru ya maisha yako, ni mwanga unaomulika kwenye maisha yako. Hivyo hautakiwi kuogopa. Haijalishi unapitia wakati gani mgumu, haijalishi unapita kwenye kipindi gani kigumu, hautakiwi kuogopa. Kinachotakiwa ni wewe kupambana, kusimama na kuamini kwamba ipo siku haya yatapita, ipo siku hili jaribu litaisha. Pia haitakiwi kuogopa, hautakiwi kuogopa majaribu ndugu yangu. Tumesamehewa dhambi, sio majaribu. Hivyo hautakiwi kuogopa. Inatakiwa wewe umtumaini Mungu, uamini kwamba Mungu yupo, anayesikia maombi yangu yupo, anayenisikia yupo. Hautakiwi kuogopa, haupaswi kuogopa. Simama na Mungu na Mungu atakusaidia. Ubarikiwe. Ninakutakia jioni njema na siku njema.